Na mtazamaji, tunaendelea na mjadala huu wa Kenya Moja. Kama unavyojua hapa maskani tunamleta kila ambaye anahusika kuzungumza kuhusiana na masuala ya utendakazi, pia na haya masuala haya ya ujenzi wa taifa, lazima tuwalete wazungumze. Maanake unaambiwa katika uongozi, ili upate uongozi bora lazima uweze kupata hisia mseto. Hivyo basi wamekuwa hapa, wamezungumza kwamba wanaheshimu vyama ambavyo wao wapo, lakini haimaanishi kwamba watanyamaza wakati kuna maovu ambayo yanaendelea kutendeka nchini na pia vile vile serikalini. Babu alikuwa ameweza kutoa mtazamo wake, lile ambalo anaamini kwamba litaweza kusitisha masuala ya ufisadi, na pia vile vile hoja nyingine ya pili iliyotolewa ilikuwa ni kwamba kama anaamini kwamba kuna matatizo bungeni basi na ana ushahidi, maanake anapata taarifa za uhakika za kwanza, achukue tu hatua, wakamate wale wabunge ili wakaweze kujitetea. Kwako wewe unaamini ni ipi ambayo inaweza fanyika? Moja wapo Kassim.
Actually pole sana kwa hii mambo ya sheria, hii mambo ya sheria venye ulikuwa unasema ya kwamba tunavunja sheria au vipi? Umejua katika sheria kuna citizen arrest. Si ni kweli?
Ipo
So wananchi wote wakitoka waende wa occupy ofisi ya mtu na wamuarrest. Hiyo inakubalika.
bila kumdhuru, bila kudhuru mali ya mtu.
Hakuna kuua mtu, hakuna kujeruhi mtu, lakini kumtoa kwenye ofisi ya wananchi.
Babu Owino amefafanua kipenge hicho. Sasa twende kwake kwa ndugu yangu Gisairo.
Rashid, mimi nasema hivi, bunge imefanya kazi yake, kwa maana imepitisha sheria ambazo zimeunda vyombo huru kama EACC, DPP, DCI wako pale. Kuna sheria ambayo imewapa nguvu ya kutekeleza kazi zao. Swali kuu, mbona hawafanyi hiyo kazi? Nani anawazuia? Tukijibu hilo swali, tutaanza kuvumbua kitendawili cha ufisadi. Mbona hawafanyi kazi? Wako pale, wako na ofisi, wanapokea mshahara kutoka pesa za mtosha ushuru. Mbona hawafanyi kazi? Kwa hivyo ni kupatia hivi vyombo nafasi ya kufanya kazi. Rashid, wakati jana tuliwahutubia wanahabari kuhusu mambo ya SHA, ulimuona waziri wa afya akijitokeza jioni na ripoti ndefu akijaribu kujitetea yeye na mwenyekiti wa SHA. Lakini maeneo ambayo tulisema kwamba kuna hizi hospitali zingine hazipo, zimepokea hela, hakujibu pale. Rais akiwahutubia waliomtembelea katika ikulu jana kutoka Kiambu, akasema hatakubali pesa za SHA ziweze kuibiwa vile za NHIF zilikuwa zinaibiwa. Tunakubaliana naye. Lakini kuna gazette notice ambayo ilitoka siku iliyotangulia kusema kwamba haya mahospitali tumeyatoa kwenye system ya SHA kwa sababu ya ubadhirifu ama wizi wa hela. Wakati rais anasema hawa watu wote watashikwa, kuna hizi hospitali ambazo tumesema ndio hizi zimeiba pesa na pesa imetoka tayari. Unajua, mimi nilikuwa namtarajia rais aseme wenye haya mahospitali tayari wako kwenye vituo vya polisi, wako mbaroni. Wale wote ambao wanafanya kazi pale SHA ambao waliidhinisha haya malipo tayari wote wako Central Police.
Lakini huoni hiyo itakinzana na kama ile mfano uliotoa bungeni kwamba mkisema pia wale waliopokea wawe ndani, kwa sababu kwa pengine kuna mtu amepokea kimakosa na hajajua kwa nini imeingia.
Ndio maana nimesema, ndio maana
Kwani uchunguzi ufanywe tujue, kwa sababu hiyo itakuwa ni kama kusema kwamba tukiwakamata moja kwa moja tuje tuangalie aliyetoa na uhusiano na aliye, kwa sababu kuna mtu atakuwa aliingiziwa lakini hajui mbona ziliingia.
tayari Rashid tayari gazette notice ishafunga hivyo vituo, ishasema tunawatoa, kumaanisha tayari uchunguzi umefanyika tayari.
Naam, ni ukweli, nimeona kuna dosari, uchunguzi umefanyika.
Kwa hivyo tayari uko na evidence kwamba kuna makosa hapa. Sasa tungekuwa tushafika pale SHA na kuuliza hizi hela zilienda kwenye kituo cha afya ambacho hakiko mahali popote, zilitoka namna gani? Kwa maana ushahidi uko tayari. Kufika kwenye mahali unaenda kwenye gazette notice ni kwamba tayari ushahidi umeonyesha Kwamba kuna ufisadi. Kwa hivyo huwezi anza kusema tena, ndio yale ambayo babu amesema, tunakushika then tunafika pale kotini, tunaanza tupatie siku 40 tukafanya uchunguzi. Pale ndio tunapotea.
Kwa kimtazamo nasema kwa sababu tushajua paka kuna tatizo, paka tumezifunga zile hospitali, basi wale watu wote ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine waweze kuwajibishwa haraka iwezekanavyo.
Walihusika.
Ndio kauli ambayo unaweza kuizungumzia.
Ndio vile.
Kuna kitu kimoja wananchi wamekuwa wakizungumza kupitia jumbe, na ningependa pia kuuliza, mnavyozungumza inaonekana kwamba kuna vitu viwili. Chama kinaweza kuimarisha utendakazi bora nchini na chama kinaweza kuendekeza uongozi mbaya nchini. Tukija kuuza masuala ya vyama, kwa sababu tumejua kwamba licha kwamba haifai, lakini siasa zetu zinaendeshwa na mirengo ya kivyama kwa muda mrefu. Nini ambacho mnaona kwamba kinaweza takana kufanywa tofauti katika msuko wa vyama ili kuepuka wakati ambapo lazima babu aitikie sauti ya Rashid kwa sababu Rashidi ndio mfano, ndio mwenye chama? Babu hawezi kupinga sauti ya Rashid licha kwamba sauti inazungumza ndivyo. Ni nini ambacho mnaamini kinaweza kuwa tofauti ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na vyama, kwa sababu demokrasia ipo, lakini vyama ambavyo havitakuwa ndio chombo cha kuendekeza
Rashid, mtukufu Rais Moi alisema ya kwamba siasa mbaya, maisha mbaya.
maisha?
Na siasa mbaya inaweza anza katika chama. Chama inafaa ipatie kila mtu demokrasia ya kuongea, ili wale walio wengi njia yao yatendwe, wale walio chache pia waseme yale mambo yote ambao wanafikiria inaweza saidia wananchi wa Kenya. Hiyo ni njia ya kwanza, kukubalia demokrasia katika chama. Haimaanishi ya kwamba mmeharibu chama. Demokrasia. Jambo la pili ni kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo chama iliahidi wananchi walipokuwa wakiwania kiti watimize. Kama walisema ya kwamba watapeana afya bora, afya njema, iwe afya bora sio bora afya. Kama ni elimu iwe bure, na hii serikali ilisema kwamba watapeana elimu bure. Saa hizi elimu sio bure, elimu imeongezwa, ni more expensive. Na nikiongea hata juu ya hiyo mambo ya education nimekumbuka kitu nyingine hapa. Rashid, serikali saa hizi university unalipa between 100,000 to 600,000 shillings depending na course yenye unafanya. Kama ni social sciences ni between 100 to 300,000. Kama ni medical courses 600,000. Mzazi ambaye anaamka kila siku asubuhi anauza mboga, ambaye anapata shilingi 200 peke yake. Mzazi ambaye anaamka asubuhi anaenda kwenye jua kali ama kwa ujenzi, ambaye anapata shilingi 700 kwa kazi ya mkono kwa siku. Huyu mzazi anaelimisha mtoto high school yote na pia university. Huyu mzazi unamuongezea karo ya shule, unataka utoe help, uongeze karo ya shule katika university. Na huyu mzazi katika day school mtoto wake haezi lipa 9,000 to 15,000 shillings ya high school. Mtoto akifukuzwa anakaa nyumbani zaidi ya miezi 3 kwa sababu mzazi hawezi pata shilingi 9,000. Huyu mzazi unataka alipe zaidi ya shilingi 100,000. Inamaanisha unaua elimu. Kisha huyu mzazi anahangaika na watoto wake, anawaelimisha. Mtoto kwa bahati mzuri akifaulu kupata kazi ya kulipwa hata shilingi 50,000, shilingi 50,000. Serikali itachukua income tax ambayo ni around 30%. 30% ya hii 50,000 ni 15,000. Si ni kweli? Alafu at the same time huyu mwanafunzi ambaye sasa anafanya kazi analipa VAT. Analipia nani VAT? Serikali. Utapata hela yote yenye serikali itasanya. Now akishalipa 15,000 alipe VAT. Huyu mtu anabaki na pesa ngapi? Around 30,000. Tuseme for example, akiishi town Nairobi atatumia mzazi wake pesa ngapi? Tuseme hata shilingi 10,000 ama 5. Si ni kweli? Ili yeye pia abaki aweze kulipa rent, apate chakula, apate nauli na afanye mambo zingine na aelimishe mtoto. So Mzazi ambaye ameelimisha mtoto anapata shilingi 5,000. Serikali ambaye hakuelimisha mtoto, hata HELB unalipa back. Serikali anapata zaidi ya 20,000. Inamaanisha ya kwamba serikali ina benefit kushinda mzazi, na mzazi ndiye amehangaika na mtoto. So inamaanisha ya kwamba serikali wanafaa kusomesha watoto bure, kwa sababu hao ndio watapata ushuru mingi zaidi kutoka kwa huyu mtoto.
Na uone babu, uone kwamba kwa sababu kuuliza maanake kuna hoja umeweza kuizungumzia na niruhusu kidogo nikukatize.
Sasa
Hili vuguvugu la Kenya Moja, kwa sababu nataka kuuliza lina kama watu wangapi ambao, maanake usiwataje majina lakini kwa idadi
saizi tuko na approximately 70 members of parliament.
7 member pale.
Yes.
Hii namba haiwezi badilisha masuala ndani ya bunge, na kwa kuwashawishi pia, kwa kuwashawishi nasema marafiki hamwezi, kwa sababu naona kwamba kwa namba hiyo iliyopo na kwa sababu bado mnaendelea kuwashawishi wengine tuna na
Shida pale tuko 349. Saizi tuko 70, Rashid. Bunge tuko 349. Kuna wengi kama 50 ambao pia wanataka wa join tena. Hapa mbele utaona mambo yakitendeka bungeni. Utaona mambo ikikuwa noma pale bungeni, hakutakalika. Kwa sababu tumeamua tunataka tubadilishe hii nchi ili mtoto wako na mtoto wangu wakuje wapate nchi bora zaidi.
kwa sababu hiyo ndio njia ambayo ndio sababu nasema, kwa sababu naona kwamba mengi ambayo mnayafanya ni mnayozungumza ni mazuri, lakini haiwezi kubadilishwa isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Kwa nafikiri kama idadi ni hiyo na unavyosema kuna wengi watajiunga na vuguvugu hili la Kenya Moja, basi itakuwa ni bora zaidi tuone mkianza utekelezaji wa majukumu yenu kikatiba kuweza kuzirekebisha sheria ambazo mnaamini ni mbaya na kuweza kuunda sheria ambazo mnaamini zitaweza kubadilisha ile hali ilivyo hapa nchini Kenya. Kwa nini nikauliza kuhusu masuala ya vyama? Kwa sababu kuna watu wana hofu hapa nchini kuzungumza jambo kwa sababu litaenda tofauti na msimamo wa chama. Tumeweza kusikia sisi na tumeweza kufanya utafiti, tuna utafiti kama wanahabari kwamba inafika wakati na nyinyi ndio mko bungeni mnafanya maamuzi ambayo hamkuyataka kuyafanya, lakini mmeyafanya kwa minajili ya chama.
Chama.
Gisairo, ishafika bungeni, wewe kama mbunge kuna mahali ulifanya maamuzi, lakini ukiondoka nyumbani ukasema kwamba yale maamuzi yale hayakuwa sahihi, lakini tu chama kimenisukuma ukutani. Je, ni ukweli kwamba, ili tuwaelewe kama Wakenya, maana kuna wakati hatuwaelewi nyinyi viongozi, tatizo liko wapi?
Rashid, hii ndio hiyo ndio bei ya demokrasia. Yale ambayo unasema ni yale kwa kimombo wanaita party position. Na party position sio Afrika pekee. Hata Marekani unasikianga saa ingine party position. Chama kimeamua tunaenda upande huu. Haimaanishi kwamba kila mtu kwenye kile chama atakuwa amekubaliana. Lakini wakati chama kimekaa kando, unajua pia pale kwenye chama kuna demokrasia. Kunaweza kuwa na maoni haya na haya. Pale kwenye chama mweze labda kusema kupiga kura pale ndani, upande mmoja uweze kushinda. Pia ni demokrasia. Kwa hivyo kama ule upande umeshinda, ili ndio inakuwa party position. Kwa hivyo pale ukitoka pale lazima utoke na lile party position. Ndio hautakuwa unafurahi na direction ambayo chama imeamua, lakini ulitoa maoni yako.
Na unadhani Gisairo hiyo imeathiri vipi? Uone kama ndio sababu ya mojawapo ya yale ambayo mnayapigania chini ya
Ndio shida ya demokrasia. Kwa maana wanasema ndio mtu awe rais ni 50% kuongeza moja. Hata demokrasia is a form of dictatorship. Kwa maana wale 50 ukiongeza moja wanasukuma mambo yao down the throat ya wale 49. Democracy kwa kimombo, democracy is a form of dictatorship. Mahali ambapo 50% wanakuwa dikteta kwa wale 49%. Kwa hivyo hakuna description kwamba demokrasia ni mahali, kwa maana pia ukisema kwamba lazima kitu kishangiliwe 100%, pale tena unatengeneza dikteta. Mimi shida ambayo niko nayo leo, katiba ya mwaka 2010 ilikuwa inajaribu kusuluhisha mambo mengi sana kwa kusema kwamba hata bajeti haitafanywa na executive, itafanywa na bunge.
Lakini viongozi mmoja baada ya mwingine katika Ikulu wamejaribu kufinya kile kipengee. Ndio maana leo unaona kwamba mbunge ambaye maoni yake hayaendi sawia na yale ya serikali, maendeleo katika eneo lake yanakandamizwa. Unapata kwenye bajeti hela zilikuwa zimetengwa kwa barabara fulani iliyo eneo bunge fulani, lakini kwa sababu mbunge huyo ana maoni kinzani na yale ya serikali, mahali tu katikati tu pale, zile hela hazitumwi kwenye ile project. Kwa sababu tumefika mahali bado pale ambapo hii katiba ilikuwa itutoe mahali pa kuabudu rais bado hawajakubali. Kwa hivyo inataka kwamba utuabudu sisi ndio maendeleo, lakini unajua haumuumizi kiongozi.
Kwa hiyo kuna hofu, nimekuelewa Gisero, kwamba kuna hofu kwamba viongozi mnapokuwa mnakuja pamoja mnaikosoa serikali, pia mshajitayarisha mkijiwazi kwamba huenda malipo yangu sehemu unayotaka kukosa maendeleo.
Tayari tunayaona.
Sisi tunasema kufa dereva makanga baki na silver kwa mkono, ama kufa dereva kufa makanga, kwa sababu tunajua after hiyo kuna consequences na tuko ready to face those consequences kwa sababu ya wananchi wa Kenya.
Na pia kuna swali nitaweza kuuliza, maanake mmesema kwamba kuna lazimika kwamba sema hii demokrasia pia wakati mwingine haipendezi kama ilivyo. Je, kuna wewe kwenda kusikiza msimamo wa chama na kuna kutoka kwa sababu watu wa Embakasi East wanakuangalia kama babu kwamba umewasaliti. Nani atakana apewe kipaumbele? Musikize msimamo wa chama ama musikize wale ambao waliwapigia kura wakawafikisha? Nitakuja niweze kupata msimamo wenu. Je, wakati umefika bado mwataka kusikiza vyama, party position ni muhimu, ama kura yangu mimi Rashid Abdalla ambayo iliwapeleka bungeni nataka na muweze kusikiza? Nyinyi mnatumikia wapiga kura ama mnatumikia viongozi wa vyama? Nitakuja kuuliza swali ili tuweze kusikia kauli zenu, lakini tuelekeni na Narok na Samburu ili mpate maoni wananchi wanasemaje kuhusiana na Kenya Moja.
Dr. Rashid Abdalla, tunakuja moja kwa moja toka mji mdogo Baragoi, Samburu Kaskazini, kuliweka swala hili kwenye mizani. Tumeona viongozi vijana wakiasisi vuguvugu la kuwajumuisha viongozi vijana kuendeleza ukosoaji dhidi ya serikali, hasa kutokana na utendakazi wake, licha kwamba baadhi wamechaguliwa kupitia tiketi ya chama tawala na baadhi kuchaguliwa kupitia tiketi ya chama cha ODM, na wote kuja kwa pamoja kuanza kubuni kuendeleza serikali ya ushirikiano. Je, vuguvugu hili lina maana yoyote, linaleta natija kwa wananchi? Tunasema nao. Mwanzo unapoona viongozi vijana wanakuja pamoja, akiwemo katibu wa ODM Edwin Sifuna, mbunge Babu Owino, Anthony Kibagendi, Caleb Amisi na viongozi wengine ambao ni wachanga wanapoendeleza shinikizo hizi. Je, una imani kwamba ukosoaji huu una maana yoyote kwa Mkenya?
Mimi maoni yangu ni kwamba nikiangalia vile ambavyo kina Babu Owino wanaweza kuzungumza na kuweza kuzunguka, kuweza kuhimizana, naona kwamba kina Babu Owino wanakuja kuweza kutusaidia sisi kama vijana, wanakuja kusaidia kila mahali. Yaani wanafanya mambo hayo si kwa kuweza kujitakia wenyewe, bali wanaangalia wale wengine ambao wako nyuma yao na wale ambao wanaangalia maisha ya wale watu wengine. Mimi kwangu naona kwamba Babu Owino na hao wengine kina Edwin Sifuna wanafanya kazi mzuri ambayo ni ya kuweza kuangalia sisi ambao ni wananchi, sana sana ni vijana. Ninapoangalia Babu Owino vile ambavyo anajitolea katika shughuli zake mingi, anaangalia mambo ambayo ni ya vijana. So mimi najua kwamba Babu Owino anatuangalia na anaangalia mambo ambayo ni ya vijana.
Hivi ungependa viongozi hawa kuangazia masuala gani na kufanya nini ili kuona kwamba nguvu kazi yao haishi tu kwa kukosoa serikali, bali inapanua na kuwajumuisha viongozi wengi sana vijana, hasa tunapoelekea uchaguzi mwaka 2027?
Mimi maoni yangu ni kwamba vile ambavyo ningependa tu kuweza kuambia viongozi hao ambao wanaweza kuzunguka, wanaweza kuwatetea wananchi sana sana vijana kama kina Edwin Sifuna na Babu Owino, ni ile hali tu ya kuweza kuwaleta vijana pamoja mahali popote. Kina Babu Owino wanatambulika kama maeneo kama hiyo, wanatambulika kila mahali, wanafaa kuweza kuzunguka na kuweza kutembea, kuweza kuwatembelea vijana.
Je, ni wakati kwa hawa viongozi vijana kuanzisha chama chao cha kisiasa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027?
Ndio, mimi na support hiyo mbaya sana. Hata youth wenzangu watasupport kabisa. Waamue kuunda hiyo chama zao Ndio hata tuanze hata kupata maarifa, ndio hata tuanze kuambia serikali ni hivi ndio tunapeleka hii Kenya yetu.
Je, waweze kumsimamisha mgombea wao wa urais mwaka 2027, wakuwe na mgombea wao?
Ndio mimi na support wao, wataweza hata kuwa na hiyo ugombea wao, hiyo rais wao. Tuna support sana kama vijana. Yeah.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli ambazo zimeweza kuibuliwa hapa tu. Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli ambazo zimeibuliwa hapa na wakazi wa gatuzi la Samburu wanashabikia nguvu mpya hasa inayozidi kushirikizwa na vuguvugu la viongozi vijana bungeni wakiendeleza ukosoaji na usutaji wa serikali iliyo mamlakani. Kinachosubiriwa ni kuona endapo kama kweli watakuwa wanatendea kazi na kufanikisha mabadiliko hayo au la. Niruhusu nitie kikomo.